Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, leo tumepata neema ya Mungu kumtembelea mama yetu ambaye ni mstaafu. Alikuwa ni, ama niseme mme wake alikuwa ni mhazini wa maeneo mbalimbali katika majimbo mbalimbali. Na huyu si mwingine ni Mama Aline Ilomo. Mzee Ilomo tulimfahamu na ni mtu ambaye alikuwa na sifa njema katika kumtumikia Mungu. Na kwa hivyo nipende tu kuanza kwa kumuuliza maswali machache ambaye yatatusaidia kuelewa jinsi walivyomtumikia Mungu wakiwa pamoja na mme wake. Tayari nimefahamu kwamba Mama Aline Ilomo aliwahi kuwa mwinjilisti wa kusifika kwa miaka ya kutosha. Kwa hivyo hakuwa tu mke wa mtumishi wa kanisa, lakini pia ye mwenyewe alikuwa mtumishi wa kanisa kwa maana ya mwinjilisti wa vitabu. Nikuulize mama, meoana na mme wako ambaye sasa ni marehemu mwaka gani?
Mume wangu nimeolewa mwaka 62 mwezi wa kwanza tarehe 3.
Wow. Ya mama anakumbuka mpaka tarehe 3 1962 ni zama
Ilikuwa ni ya muujiza hiyo. Mwaka elfu mbili, yani 62 mwezi wa kwanza tarehe 3.
na mbili. Amina, amina. Wakati huo mzee Ilomo alikuwa, wakati alikuwa kijana, alikuwa anafanya kazi wapi?
Huyo mzee Ilomo wakati alikuwa anafanya kazi kwenye majimbo ya chai ya Waingereza huko Mufindi.
Mufindi.
Ndiye alikuwa anafanya kazi huko, akapata ujumbe kwenye masomo ya Sauti ya Nabii kutokea Kenya. Baada ya hapo alipoelewa kwamba Jumamosi ni Sabato, basi siku hiyo ya Sabato ilikuwa inafika, hajaomba ruhusa kazini. Anatoka Jumamosi anakwenda huko polini, anamaliza sabato yako, jioni anarudi. Jumapili anafanya kazi.
Anaendelea na kazi. Na kwa hivyo mlipooana yeye alikuwa tayari ni msabato? Hakuwa msabato.
Tulikuwa Lutheran.
Mlikuwa Lutheran na hata wewe ulikuwa Lutheran.
Ndio.
Na sasa alipoanza kusoma hayo masomo ya Sauti ya Unabii, mlikuwa mnasoma wote ama yeye alitangulia kubatizwa?
Alikuwa anasoma peke yake. Baadaye wakamfukuza kazi.
Oh.
Haonekani Jumamosi, wakamfukuza kazi. Baada ya kumfukuza kazi, ndiye akapata nafasi ya kwenda Iringa. Iringa akaomba kazi mawasiliano akaipata.
Aha. Akaipata idara ya mawasiliano ambayo ni ya serikali, ilikuwa ya serikali.
Dawa ya mawasiliano ujenzi ndio.
Na wakati huo ulikuwa unafanya shughuli zipi?
Mimi wakati huu nilikuwa mkulima.
Ulikuwa mkulima mzuri.
Mkulima mzuri tu.
Aha. Aha. Na mlianza, mzee Ilomo alianza kutumika kanisani, unakumbuka mwaka?
Nakumbuka ilikuwa ni 72.
72.
Alikuja kutuchukua Dobayasi.
Aha.
Tukiwa Iringa.
Ehe. Aha.
Baada ya kusikia kwamba kuna msabato mmoja anapata shida kazini, na wakati huo aliyepeleka hizi habari alikuwa ni Kalambile.
Ah. Kwa hivyo akachukuliwa na kanisa na kama mhasibu.
Na kanisa kama mhasibu.
Ehe.
Alipofika kule akafanya kazi akiwa na Mavanza.
Na Mavanza.
Mavanza alikuwa ni mhazini, yeye akawa ni mhasibu.
Ah, kumbe walifanya kazi na mzee Mavanza.
Walifanya kazi na Mavanza.
Ah. Kwa hiyo mkakaa kwa miaka mingapi hapo?
Pale tumekaa ni Iringa ndio tulikaa kuanzia 99 mpaka 72.
Umesema ni Iringa?
72 mwezi wa 10 ndio tukaondoka kwenda Morogoro.
Aha.
Morogoro pale tukakaa mpaka 80 na kitu kama 83, hapo ninachanganya 83.
Unachanganya, haina neno.
Ndio Mavanza kaondoka sijui kwenda Musoma huko, yeye ndiye akachukua nafasi yake.
Ah, Mavanza aliitwa kwenda Musoma.
Ndio ni Morogoro sasa.
Hiyo ni Morogoro sasa. Mzee Ilomo akachukuliwa akafanywa mhazini.
Akafanya mhazini pale Morogoro.
Aha. Na akafanya miaka mingapi?
Pale tukaanza 80 kitu na tatu, hapo ndio nimechanganya 83 kutoka hapo 82, kwa kuwa kutoka hapo Tukafanya kazi na mchungaji yule marehemu anaitwa, nimemsahau, Mjaruo.
Ehe. Mjaluo Onyango?
Alikuwa mwenyekiti.
Sio Onyango. Alikuwa mwenyekiti.
Baba yake wa Baraka. Basi tukafanya naye kazi pale, ndio tukaitwa kuja kufungua field hapa. Tulikuwa mzee Ilomo, tulikuwa mzee marehemu Wanjala.
Wanjara. Kumbe mlifungua kazi hapa mkiwa na marehemu Wanjara.
Wanjala ndio tulikuwa naye.
Aha.
Na mtoto wake alikuwa mhazini. Ani mhasibu.
Mhasibu. Mtoto wa nani? Wa Wanjara.
Mtoto wa Wanjala.
Aha. Na wewe uinjilisti wa vitabu ulianzia wapi, mwaka gani?
Nilianzia Morogoro mwaka 73.
73. Na ukafanya kwa miaka mingapi?
Nimefanya kuanzia 73, nimekuja kusitaafu 94 nikiwa Kigoma.
Kigoma.
Na katika washindi wote nilipata baskeli, nilipata mifuko, nilipata pikipiki.
Kumbe. Kumbe ulikuwa una bidii sana basi.
Sana.
Kama ulikuwa unapewa mpaka zawadi.
Mpaka sasa hivi natamani.
Mpaka sasa hivi unatamani. Moyo unatamani ila mwili hauna nguvu.
Hauna nguvu. Nikigawa nani kipata vizuri kanisani. Naweza nikakaa hapa, nikitoka niende hapo nagawa vizuri vyangu.
Amina.
Najisikia moyo
unapata amani. Amina, amina. Na labda sasa turudi upande wa mzee. Mlipokuwa naye na alipokuwa anatumika kama mhasibu, baadaye mhazini, labda nianzie kwa mzee alafu baadaye nitakuja kwako. Kuna wakati gani ambao unasema hapo tulikuwa na changamoto, kama sio Mungu alisimama nasi, ilikuwa tulikuwa na wakati mgumu sana katika utumishi?
Katika utumishi changamoto zilikuja kuanzia hapa.
Kuanzia hapa.
Hapa Mbeya.
Hapa Mbeya mahali unakoishi sasa.
Kwa sababu tulipotoka kule tulitoka kama wafanyakazi wanayekuja kuanza kazi upya, kwa kuangalia yale mapato, wakaona mapato yake ni mazuri. Wakasema basi nenda Mbeya ukaanze kazi pamoja na Wanjala. Tulipofika hapa kwa kweli tumefanya kazi na mzee Wanjala vizuri. Kufika ile 86 changamoto zikaanza.
Zikaanza.
Kwa nini zilianza changamoto? Wakati tunajenga nyumba hii.
Aha.
Ndio zikatokea changamoto kwamba huyu mzee hii hela amepata wapi?
Amepata wapi? Labda anaiba.
Hii hela. Walitamka amechukua hela ya kanisa.
Jamani.
Sasa ikaonekana hata wachungaji tuliyekuwa nao wakawa na wasiwasi. Nakumbuka alikuja kucheki, alikuwa auditor anaitwa, nimemsahau, Mjaruo.
Mjaluo.
Alipokuja kucheki, akacheki hapa akamaliza. Lakini kati ya wale wa idara, wachungaji wa idara, siwezi kumtamka fulani. Wakasema hapana, mzee Ilomo huyu bado sisi tuna wasiwasi. Hiyo nyumba amejenga hela amepata wapi?
Amepata wapi?
Basi wakaondoka hapo, wakasema muende mkacheki shule ya wapi? Ya Ndembela.
Ndembela.
Ilikuwa chini ya pili.
Labda ameiba huko.
Wakacheki shule ya Ndembela. Yule nani hii auditor kaja hapa akawakalisha kikao, jamani kule ni salama.
Ni salama.
Basi yule akaondoka kwenda kwao. Sasa hapo kukawa na tuvurugu vurugu katika kazi ya Mungu, tuvurugu ambao hatueleweki.
Hamueleweki.
Basi baadaye mwezi wa 4 ile 88 basi tukapewa transfer ya kwenda Kigoma.
Kigoma. Na mzee alienda Kigoma kama mhazini.
Alienda Kigoma Kama mhasibu.
au mhasibu? Mhasibu wa kawaida.
Akakutana na mchungaji na mhazini ambaye alikuwa ni Makondo.
Makondo.
Pale Makondo tena naye pale sikawa changamoto, wakamhamisha kumpeleka Ndembela. Sio Ndembela, nani Suji kule. Sisi tukachukua nafasi yake.
Aha.
Tukachukua nafasi yake tukafanya we. Baadaye ya kufanya kazi pale changamoto hatukupata.
Hamkupata.
Tukapata changamoto ya kwamba sisi tunahitajika kurudi tena twende Morogoro, akawe kati nani, akawe auditor.
Akawe auditor wa makanisa.
Tukaondoka pale, hapo ndio ilikuwa ni kwenye 90 kitu 94, 94. Ndio tukaondoka pale kwenda Morogoro.
Aha.
Sasa wakati huo changamoto zilimwanzia hapa hapa.
Mara kichwa, mara tumbo, mara nini, tukiwa Morogoro.
Mkiwa Morogoro sasa.
Na wakati wa mtoto wetu akapata ajali akafa pale, nafikiri hizo changamoto zikachanganya hapo, basi ndio akaendelea kuugua.
Zikamchanganya pia.
Baadaye ile 80, 90, ile 2005 akaomba kustaafu, tukarudi kwenye mji wetu
90. 2005 akaomba kustaafu. 2005 mkarudi ku mahali penu.
mpaka leo, mpaka
Yeah. Poleni sana, poleni sana.
nashukuru sana.
Sasa wewe ulipokuwa mwinjilisti wa vitabu, ingawa umetangaza, kuna wakati hata ulikuwa unakuwa kuwa mshindi, unapewa baiskeli, mara begi, mara pikipiki.
Pikipiki,
Ulikuwa unafanya kwa bidii mpaka pikipiki
pikipiki nilipata tena, pikipiki nilipata nikiwa hapa.
ukiwa hapa Mbeya. Na pamoja na mafanikio huwa hapakosekani changamoto. Katika uinjilisti huo wa vitabu, ni lini ambako ulipata changamoto ambayo unasema ni kwa sababu nilikuwa na wito, Mungu alikuwa ananihimiza kumtumikia, lakini hii changamoto ilikuwa inikatishe tamaa?
Kwa kweli kwenye changamoto ya uinjilisti kama upande wa kwangu haikuwepo, kwa sababu ile yani sisi tunapouza vitabu, cha kwanza unashikilia yale malisiti unayochukua unayonunulia ofisini.
Haikuwepo. Unayonunulia ofisini.
Sasa ukishikilia yale malisiti, yale malisiti yana kopi. Kwa hivi ushindi wako unaangalia zile kopi ambazo zimebakia ofisini.
Kopi.
Zile kopi zilizobakia ofisini, wakiwa na wasiwasi wanakuambia leta malisiti yako. Sasa malisiti, mimi natunza malisiti.
Wanafananisha.
Kwa hivyo ukipeleka malisiti yanakubaliana na ehe.
Wanaenda wanafananisha.
Kwa hivi sikupata shida mpaka nilipopata pikipiki.
Mpaka ulipopata pikipiki na baadaye ukastaafu.
Nilipopata pikipiki hapa nani Mbeya, ndio tukaondoka kwenda Kigoma.
Mbeya. Kumbe ulipatia pikipiki hapa Mbeya.
Hapa nilipata hapa Mbeya, ndio tukaondoka kwenda Kigoma.
Aha. Yeah.
Kigoma kwa kweli hatukuwa na changamoto.
Hapana.
Changamoto sikuziona, kama zilikuwa ofisini mimi sikuziona.
Hukujua.
Kwa hivyo kule ikawa mwaka 80 na 93, 94, tukapata uhamisho kutoka kule kurudi wapi?
94.
Morogoro.
Morogoro.
Morogoro ndiye akawa odita wa makanisa.
Ulisema hivyo. Na basi sasa kwanza tunafurahia kusikia jinsi ambavyo hukuwa mama tu aliyekaa nyumbani, lakini na wewe pia ulikubali Mungu akutumie kwa kufanya uinjilisti wa vitabu, jambo ambalo ni zuri, kwa sababu mzee Ilomo atakapowekewa nyota kwenye taji yake, na hutawekewa tu kwa sababu ulikuwa mke wake, utawekewa za kwako kwa sababu ya wale uliowaleta kwa Yesu Kristo.
Amina, amina. Na mimi nimeweka.
Labda sasa nikuulize maswali ya kukaribia na mwisho, kwamba labda nianze kwa kuuliza kwa sasa, baada ya kuwa umebaki mjane na tena sasa mwili nao afya sio nzuri, huwezi kuendelea na uinjilisti. Niseme baada ya kubaki mjane na sasa ni mstaafu, si ulistaafu pia mambo ya uinjilisti, maisha una nini cha kusema kwa ajili ya wastaafu wengine unapoendelea na maisha hapa Mbeya?
Kwa maisha hapa Mbeya pengine ninalo la kusema kwa wajane wenzangu. Sisi tunapostaafu, kama upande wa kwangu, walichukua mauzo yangu, wakachukua na ustaafu wa mzee, wakatupatia kile chochote tunachopata wapi.
Kama pensheni.
Sasa mimi mume wangu kabla hajafa alikuwa ameandika kila kitu.
Ameandika.
Ameandika kila kitu. Kwa hivyo akaniambia hivi, akaandika kwenye karatasi, hakuniambia. Akaandika kwenye faili lake, siri za hapa ndani nikilala. Kwa hivyo watoto tulipomaliza msiba tukasema ngoja tusome hii siri.
Nikilala.
Ndio akaandika, katika sehemu nitakayopata mke wangu ana haki ya kutumia hii pesa, lakini 50,000 ni lazima iende kanisani ikafanye utume. Na hiyo
Ni 50,000 ama 50%?
50,000 tunatoa, tulikuwa tunatoa 50,000 wakati huo,
50,000 ya wakati huo. Ya wakati huo. Iende ikafanye kazi ya Mungu.
kazi ya Mungu hiyo mpaka sasa hivi naitoa, naendelea.
Bado unaendelea.
Sasa niseme hapo, nilikuwa natoa kanisani, Sasa nikakuta mbona kama kazi siioni. Kilichokuja sasa hivi nikisikia kwamba kuna mahali wanajenga, namwambia mwanangu tuma, peleka ziende huko.
Peleka.
Nikisikia kuna mwinjilisti ambaye yuko huko anapata shida, wakati mwingine tunanunua mafuta, mchele, peleka. Yule mwinjilisti anapata shida, lakini anafanya kazi ya Mungu.
Amina, amina.
Kwa hivyo pesa zetu sasa hivi inazunguka katika kwenye watu ambao wana shida, makanisa ya kujenga.
Kazi zinazoonekana.
Hata hivyo sio nyingi, hizo hizo kidogo tunazituma.
Lakini sio ndogo sana 50,000.
Nyingi, 50 ni nyingi.
Hata sasa 50,000 sio ndogo.
Ni nyingi, lakini sasa ziliandikwa. Hii ni hela itakayokwenda kanisani.
Ziliandikwa.
Hatuwezi kuingilia.
Na nyie mkaheshimu wosia wa marehemu.
Hayo sana sana.
Wow.
Siuachi hata siku hii.
Hata hutaacha, hutaacha.
Kwa sababu hela yangu tayari ninayo.
Amina.
Na watoto wangu bado wananijali.
Wanakukumbuka.
Wananijali kabisa.
Wanakukumbuka.
Wanaweza kafika hapa wakaangalia wenyewe hawana shida, ingilia huko, wanaingilia hapa.
Amina. Ni mbaraka.
Watanunua hiki, watanunua hiki, watanunua hiki, wanaondoka.
Ni mbaraka. Ni mbaraka. Labda sasa nikuulize swali la mwisho kabisa kabla hatujaomba. Ungeambiwa uwaambie neno moja wake za watumishi walio kazini. Ina maana wake za wachungaji wanaweza wakawa wake wa wahazini, wanaweza, yani mradi mtu anatumika kanisani. Sasa huyo mke wake ungemwambia nini?
Sasa yule mke wake nina haki ya kumwambia kitu fulani, lakini siwezi nikamwambia bwana, kile unachopata ufanye hivi, kwa sababu hizo ni ahadi za yeye na mume wangu.
Amina.
Ila kama naweza akiona kile kipato kiko hapo, hana kazi nyingine. Sasa hivi tumezeeka, hatuna kazi nyingine. Kazi nyingine tuliyokuwa nayo sasa hivi, nikiwa nacho hiki, naangalia mtu ambaye hana uwezo, mimi nina binti, nasema pelekeni hizi kuni, ama pelekeni huu unga, kwa kuwa unga sijakosa, mchele sijakosa.
Amina. Amina. Amina.
Ehe, chukueni haka kachupa ka lita 2, pelekeni kwa yule. Hiyo ndio kazi ambayo imebakia kwangu.
Asante.
Lakini kwa wale siwezi nikawaambia kitu, ila wenyewe moyo wao ufikirie kwamba mimi nina pesa kiasi fulani, kama mume wake hakufanya hivyo nitafanyaje kuwasaidia?
Sawa kabisa. Asante. Asante.
Lakini naamini wanasaidia vizuri.
Wanasaidia. Kuna neno umesema nami nikalichukua kwamba ni neno zito, kwamba ulitumika, mume wako alikuwa anatumika, lakini wewe pia ulitumika, na sasa mwili hauna nguvu tena, una shida ya miguu kama ulivyotuambia, lakini ukatamka kwamba moyo unatamani kama ungeweza bado kupeleka vitabu.
Tena ningepeleka vizuri, nadhani uzee huko.
Je, sasa hao wenye nguvu una neno la kuwatia moyo kwamba nao wajitume kwa kazi ya Mungu?
Hiyo nina neno la kwamba wale wenye nguvu, kwa kuwa kazi ya Mungu si kupeleka vitabu.
Peke yake.
Ziko nyingi.
Ndio.
Anaweza kaangalia kaona hapa mahali kuna shida hii, kuna shida hii. Hapa Mbeya tunatumia kuni. Vihela yeye anavyo pale nyumbani akabeba kuni akapeleka.
Aha.
Hata mimi mwenyewe akisema leo kuna kwenda kuangalia watu fulani na watu fulani, namwambia mwanangu beba mahindi peleka.
Kuwaona wenye shida.
Kuwaona wenye shida. Mimi sina shida, kwa kweli namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Amina.
Watoto wangu wananiweka vizuri.
Wanakuweka vizuri. Jamani, napenda sana hilo mama, linanifurahisha unaposema kwamba watoto wangu wananiweka vizuri. Maana kuna wazazi wengine wamezaa kama kwamba hawakuzaa. Nafikiri unanielewa. Wamezaa lakini watoto hawajali, hawawatunzi, wanajidai kwamba wako busy na mambo yao. Kwa hivyo unapotamka kwamba watoto wananiweka vizuri, ni kama unazidi kumrudishia Mungu shukrani kwa ajili ya watoto hao.
Sifa na shukrani zimrudie kwa kuwa alinipa watoto wenye mawazo kwamba kuna
Alikupa wenye kujali. Kuna mama yetu, kuna mama yetu.
kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Ubarikiwe sana. Basi jamani, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, na hasa wewe ambaye ni mtumishi kanisani, unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa mhazini, unaweza hata ukawa mwalimu. Leo tumeongea na Mama Aline Ilomo, Mtu ambaye ametueleza jinsi mume wake alivyotumika, ambaye sasa ni marehemu, lakini jinsi yeye mwenyewe alivyotumika kama mwinjilisti wa vitabu. Ametukazia kwamba sisi ambao tumeolewa na watumishi kanisani tusikae tu tukabweteka, na sisi tujitume kwa njia moja au nyingine. Yeye aliamua kufanya huduma ya kuwa mwinjilisti wa vitabu, na wewe tafuta kwamba utafanya nini, lakini usikae tu. Lakini lingine ambalo amekazia, amesema wazi kwamba hata sasa bado moyo unatamani, ni nguvu tu hazipo mwilini. Kwa hivyo wewe ambaye bado una nguvu, huoni kwamba una deni mbele za Mungu, deni la kujituma, kutumika kwa kazi ya Mungu kabla nguvu hazijaisha mwilini. Kwa hivyo nakutia moyo kwamba hata wewe nawe ufanye sehemu yako kwa uaminifu, ili nguvu zitakapoisha, lakini useme nilitenda nilipokuwa na nguvu kwa uaminifu. Mungu akubariki sana. Tunahitimisha kwa ombi fupi tukiwa na mama yetu Aline Ilomo. Tuombe mama. Baba na Mungu wetu, nakushukuru kwa kuwa nasi na kunijalia kukutana na mama Aline Ilomo, mama mwenye furaha, ni mstaafu tena ni mjane, lakini furaha anayo tele. Nimefurahi kusikia kwamba anajivunia watoto uliompatia. Anasema wanamjali, wanamtunza, ni jambo jema. Kwa ajili hiyo wabariki hao watoto wake, wabariki hata na wajukuu. Na mama yetu huyu endelea kumlinda na kumwokoa na magonjwa mengine, hata changamoto za miguu alizo nazo, endelea kumsaidia katika hilo. Muongezee miaka ya kuishi, miaka yenye furaha na amani, na tuandae sote kwa ufalme wako katika jina lake Yesu Kristo. Amina.
Amen.